Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, minal kabair, katika madhambi makubwa, shatamu rajuli walidaihi, ni kuwatukana mtu wazazi wake wawili. Qalu, wakasema masahaba au wakauliza, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, wa hal yashtumu rajulu walidaihi, hivi mtu anaweza akawatukana wazazi wake? Qala naam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo, mtu anaweza kuwatukana wazazi wake. Yasubu aba rajulu fayasubu abao, mtu anamtukana baba wa mwenzie na yule anamtukana baba yake. Wayasubu ummu fayasubu ummu, atamtukania mama yake na huyu atamtukania mama yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa maelekezo ya kwamba ni makosa makubwa sana mtu kumtukana mama wa mwenzako au baba wa mwenzako, na pale utakapomtukana huyu mtu akakurudishia matusi ya kukutukania wazazi wako, basi wewe ndio utakuwa mwenye dhima la kwamba wewe ndio uliyewatukana wazazi wako, kwa sababu wewe ndio umesababisha wazazi wako watukanwe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kuwatukana wazazi wa wenzetu na atujalie katika wenye kuwaheshimu na wazazi wetu wapate kuheshimiwa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.